Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Huku mgomo wa wahadhiri ukiingia siku ya pili katika kaunti ya Bungoma, wahadhiri wa chuo kikuu cha Kibabii wamejiunga na wenzao nchini kuandamana kulalamikia mkataba wa mwaka wa 2021 hadi 2025. Mwandishi wetu Emmanuel Juma na kina cha taarifa hiyo.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Makarios Wanjala, wamesema kuwa wamesubiri kwa muda na kuipa serikali muda wa kuangazia matakwa yao pasipo na mafanikio.
Dons of Kibabii are saying no more suffering. The Dons of Kibabii are saying no more slavery. The 2021-2025 CBA is something that we've been waiting for all these years. As Dons, we have been very patient. You can imagine waiting since 2021, 2022, 2023. This is 2024. The government is still telling us to be patient.
We are here like any other Kenyans. The life that is difficult is also difficult for us. Fuel went up, went up for all of us. So we want to ask the government that when you are cushioning other workers, also consider the university workers, or you give us a name.
We are going to strike until we strike a deal.
Solidarity. Forever. Solidarity.
Katibu mkuu wa muungano wa wahadhiri tawi la Kibabii Nyukuri Wanjala amewasihi wanafunzi na wazazi kuwa watulivu wanaposhinikiza haki yao wakilalamikia ushuru ambao wamekuwa wakikatwa kama ule wa affordable housing.
No, we are parents. We wish to express our sentiment to students fraternity. It's not our wish to be on this strike. It's the government's wish. So we also feel you are to be in class, you are deserve your services, but I'm sure after this we negotiate the classes, we have to proceed seamlessly and we shall have to deliver our quality and the standards expected in our service delivery.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.